Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Tume langu umzima kabisa wa afya na mimi pia niko poa kabisa, Mungu anasaidia. Kama bado hujafanya chaneli hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Sasa siku ya leo nakuletea habari ya moto, na hii habari ya moto imezua kizungumkuti na kizaazaa katika mitandao mingi sana ya Instagram, pia vile vile Facebook, pia vile vile Twitter. Sasa kwenye hii habari nitaenda kuzungumzia watu wawili. Mmoja ni dada ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya biashara ambaye anatokea nchi ya Uganda. Huyu kwa sasa hivi yuko nchini South Africa. Anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady. Pia vile vile kwenye habari ya pili nitaenda kumzungumzia msanii bora wa Bongo Dar es Salaam ama Bongo Tanzania. Anafahamika kwa jina la Diamondplatnumz ama Simba wa Tandale. Hivyo basi kwameleta kizaazaa na kizungumkuti katika upande huu wa umbea, katika upande huu wa bali na upande huu wa burudani kwa ujumla. Sasa siku ya leo bwana, wao wameleta kizungumkuti. Hivyo basi hapa tu nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba nilikuwekea kwa update ikionyesha kwamba Mama Dangote anampenda Tanasha kuliko Zari. Sasa Zari naye ameleta kizungumkuti na amemjibu Mama Dangote. Nilikuwekea hapo update ambayo ikionyesha kwamba amemjibu Mama Dangote na kumwambia kwamba afanye yake. Diamond ni mtu mzima, hivyo basi ana uweledi wa kuchagua kile kitu ambacho anaona yeye ni sahihi. Sasa siku hii ya leo Zari the Boss Lady ameleta mambo mengine mapya kabisa. Haya ni mambo mapya na mambo ambayo yameleta mashiko katika tasnia hii ya umbea. Hivyo basi Zari the Boss Lady ameweka mambo mawili makuu mazito. Ameweka kwanza kusema kwamba katika wapenzi wote wa Diamondplatnumz yeye ndiye kinara namba moja. Pia vile vile akajigamba na jambo la pili. Na amejigamba kwa kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz hawawezi kuachana. Wanaweza tu wakaachana machoni mwa watu ila mapenzi yao yakawa siri kwa siri. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba mwanadada Zari the Boss Lady anampenda kweli kweli Diamondplatnumz. Inafikia mpaka hatua ya kusema hivyo mapenzi yao hayawezi kuisha. Yaani yeye na Diamondplatnumz ni mtu na mzazi mwenzie. Hivyo basi kwa Waswahili wanasemaga kwamba mtalaka anagatalaka, yani mtu kizaa naye anakuwa hawezi kukuacha. Hayo ni maneno ya Swahili jamani, so mimi sasa Zari the Boss Lady amefika na kusema kwamba yeye na Diamond hawawezi kuachana. Hivyo basi Dangote akae kima na afanye mambo yake, kwa sababu ukizingatia siku ya Idi walikuwa wote, siku zote ambayo Diamond yupo nchini South Africa walikuwa kila siku lazima waonane. Hivyo basi yeye Mama Dangote ni nani mpaka aingilie mapenzi yao? Hivyo basi yeye Mama Dangote ni mtu mzima, ukizingatia ana Uncle Shamte na kuchaguliwa huyo Uncle Shamte. Pia vile vile Tanasha Donna akumchagulia mtu yeyote. Hivyo basi Zari the Boss Lady anaomba na yeye amwache Diamondplatnumz afanye uchaguzi wa moyo wake, sio mambo ya mwaka 90 huko nyuma kweusi. Sasa hivyo basi Zari the Boss Lady ameweka ujumbe mzito sana kwenye akaunti yake ya Instagram kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz wanapendana kuliko maelezo. Hivyo basi hakuna mtu ambaye ataweza kuwatenganisha mapenzi yao, ukizingatia kwamba Zari na Diamondplatnumz ni mtu na mzazi mwenzie, wamebahatika kupata watoto wawili, mmoja ni wa kike na mmoja ni wa kiume. Hivyo basi Diamondplatnumz lazima aangalie malezi ya watoto wake. Hivyo basi pindi anapoenda nyumbani kwa Zari the Boss Lady lazima mahusiano yawe yanachachuki, yani lazima mahusiano yawe yaanze kutokeza. Hata kama mahusiano yatakuwa yameisha, ila tu lazima mahusiano yatakuwa yanatokea, kwa sababu usiku huwezi kulala chumba tofauti. Lazima basi Diamond na Zari the Boss Lady walale chumba kimoja. Hivyo basi hakuna kitu ambacho kitashindikana kurudi katika mahusiano yao. Hivyo basi Zari the Boss Lady ameweka ujumbe mzito sasa kwenye akaunti yake ya Instagram kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz hawawezi kuachana. Hivyo basi watu na wambea wakae kimya na wakae kando kabisa. Hivyo basi na watambue kwamba yeye na Diamondplatnumz hawawezi kuachana. Hivyo basi Zari the Boss Lady amejigamba na kusema kwamba maex wake wote Diamondplatnumz hawawezi kurudiana naye, lakini isipokuwa yeye pekee Zari the Boss Lady ndio ana uwezo huo wa kurudiana na Diamondplatnumz. Hivyo basi hayo ni maneno ambayo amezungumza Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake ya Instagram.
Sasa kuna watu, baadhi ya watu wamekuja kutoa maoni yao kuhusu swala hili ambalo ameliongea Zari the Boss Lady. Kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Francis Caesar anasema kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa ni sahihi kwa Diamondplatnumz, lakini Zari the Boss Lady hakuwa sahihi. Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Aileen Mwakasebe anasema kwamba Zari ana majigambo sana, sidhani kama ataezana na Diamondplatnumz. Pia kuna mwingine hapa anafahamika kwa jina la Samson Kiwele anasema kwamba Zari the Boss Lady na Diamondplatnumz hawawezi kuwa pamoja, yani hawa watu wawili ni kitu ambacho kimekaa kama papa na nguru, hawawezi kuendana. Hivyo basi hayo ni maneno ambayo ya watu ambao wanaongelea kuhusu haya mahusiano ya hawa watu wawili, Zari the Boss Lady na Diamondplatnumz. Lakini ukiachana mambo hayo ya Zari na Diamondplatnumz, Mama Dangote amesema kwamba leo katika akaunti yake ya Instagram amesema kwamba Zari the Boss Lady hawezi kutembea na mwanae, hivyo basi akae tu akijua kwamba hivi vijembe havitoisha, kwamba yeye Zari the Boss Lady atabaki kuwa mama mzazi wa watoto wa Diamondplatnumz, lakini mahusiano hayawezi kuwepo. Hivyo basi Mama Dangote amemwekea wazi hayo maneno na kusema kwamba yeye afuate maisha yake, Diamond afuate maisha yake. Yeye kama mzazi wake Diamond inabidi afuate mwongozo wa kutoka kwa mama yake mzazi. Hivyo basi Zari the Boss Lady ana asilimia ya kuwa na Diamondplatnumz. Yeye atabaki kuwa mama watoto wa Diamondplatnumz na sio kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. Ukiwa kama mdau, kisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili kwa kina. Je, Zari the Boss Lady anavyofanya kujigamba kwa Diamondplatnumz kama yeye ndiye wa kwake, je, yuko sahihi ama hayuko sahihi? Dondosha comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia cha muhimu zaidi kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na ku turn on notification ya kengele inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, up out. Peace.